Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya majira haya. Nimeona niongee maneno mawili matatu kwa ajili ya faida zetu sisi katika Kristo. Katika maisha ya kumtafuta Mungu na kuenenda katika njia zake na shughuli za ibada ambazo tunakuwa tunazifanya kila siku, lengo lake kubwa ni ili sisi tuzidi kubadilika au tuzidi kutubu au kuzidi kutakasika. Sasa kutubu sio kile kitendo cha kusema Mungu nisamee, nilitenda kosa 1 2 3, au fulani nisamee, nilitenda 1 2 3, afu kaishia hapo. Hapo ni kutangaza kwamba unataka kutubu. Ila kitendo chenye cha kutubu ni kufanya kinyume cha makosa ambayo ulikuwa ukiyafanya. Ni kufanya kinyume cha makosa ambayo ulikuwa ukiyafanya. Sasa katika maisha ya kumcha Mungu, ikiwa kuna mtu ulimtendea ubaya hata ukaharibu kabisa maisha yake, tambua kwamba maisha ya mtu yule huwa yanakuwa ni dua mbele za Mungu. Kila atapoumia kulingana na mazingira fulani, lakini hapo yawezekana hakustahili kuumia, ila kwa sababu ulimharibia akaumia mahali hapo, huzuni ya moyo wake au maumivu ya moyo wake ni dua mbele za Mungu. Mungu akiangalia kilio kile, lazima ataangalia nani chanzo cha kulia kwa mtu yule. Mungu hatazami kama mwanadamu anavyotazama. Na kama ulimfanyia mtu jema ukamkomoa katika mazingira fulani, akaanza kuishi kwa raha au anaendelea kuishi kwa raha na furaha, katika mazingira yoyote au mahali popote atakapopata furaha na raha fulani, hata akamshangiliza Bwana katika moyo wake, basi ile furaha na ile raha inakuwa ni dua mbele za Mungu. Mungu atazamapo kwamba kwa nini huyu amefurahi, anaona kwamba kuna mtu nyuma alisababisha furaha hii, au alikuwa ni chanzo cha mtu huyu hata kufika hapa kafurahi hivi. Kwa hiyo ile inakuwa ni dua njema mbele za Mungu. Mungu hatazami kama mwanadamu atazamavyo. Kwa hiyo kile kitendo humfanya Mungu azidi kuzidisha neema au na ulinzi au na baraka tele kwa watu hao. Basi niishie hapa, nikuache kwa tafakari hii kwamba angalia unaishije na mtu, unaishije na watu, unaishije na majirani zako, unawatendea mema au ubaya, unatengeneza maisha yao au wewe ni chanzo cha kuharibika maisha yao. Maumivu yoyote au mateso yoyote au raha au furaha ya namna yoyote atakayoipata watu hao kwa sababu yako, basi huwa inakuwa ni dua mbele za Mungu. Yaweza kuwa ni dua mbaya au dua njema. Basi kwa machache hayo nikutakie neema nyingi za Kristo Yesu. Amen.